Simba Sports Club imeanza rasmi mchakato wa kukifanyia maboresho kikosi chake kwa kutangaza kuachana na wachezaji 7 ambao walikuwa sehemu ya timu hiyo katika msimu uliomalizika. Wachezaji walioondolewa ndani ya kikosi hicho ni Chamou Karaboue, Nabi Kamara, Edwin Balua, Joshua Mutale, Awesu Awesu, Omari Omari pamoja na Musa Pimpin Kamara. Huku uongozi wa klabu ukieleza kuwa hatua hiyo ni sehemu ya mkakati wa kujenga kikosi kipya kitakachokuwa na ushindani mkubwa zaidi katika michuano ya ndani na kimataifa. Taarifa zisizo rasmi, baadhi ya nyota hao tayari wameanza kuhusishwa na vilabu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania, huku raia wa Guinea Nabi Kamara akiripotiwa kuhitimisha rasmi safari yake ndani ya Simba baada ya kumalizika kwa makubaliano yake na klabu hiyo. Mshambuliaji wa Zambia Joshua Budo Mutale naye anaripotiwa kuachana na wekundu wa Msimbazi kwa makubaliano ya pande zote mbili, na hii ni baada ya kushindwa kupata nafasi ya kudumu ndani ya kikosi hicho, huku akitajwa kuvutia vilabu kadhaa kutoka Zambia na Afrika ya Kusini, ingawa hadi sasa hajatangaza rasmi anakokwenda. Hata hivyo, hadi sasa hakuna taarifa rasmi zilizotolewa kuhusu hatima mpya ya Chamou, Awesu, Omari Omari na Musa Pimpin Kamara baada ya kuondoka Simba Sports Club, jambo ambalo linaloacha wazi uwezekano wa kuendelea kutafuta changamoto mpya katika vilabu vingine. Hatua hiyo Simba kuachana na idadi hiyo ya wachezaji inaonyesha wazi dhamira ya klabu hiyo ya kufanya mageuzi makubwa ya kikosi kabla ya kuanza upya kwa msimu mpya wa 2026-27, huku mashabiki wakisubiri kuona sura mpya zitakazotua Msimbazi kuziba nafasi zilizoachwa wazi na nyota hao. Anifa Saidi, Global TV.
Hello Tanzania, tunajua unajiuliza utafikaje katika ofisi zetu za Fast Vision Cargo. Tunapatikana Dar es Salaam, barabara ya Lumumba, jengo la Ushirika Tower, floor namba 8. Ofisi zetu ziko wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, lakini pia Jumamosi tuko wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0678 880 880. Karibuni tuhudumie.